Leo hii kulikuwa kuna haja gani wewe kunidanganya? Kulikuwa kuna sababu gani?
Tumetoka barabara.
Na kusaidia vingapi? Na kufanyia vingapi? Kwani huoni msaada wangu mimi kwako? Eh? Kwani huoni msaada wangu kwako? Alafu unakuja, this is job, this is job. What kind of job are you doing? This one.
Unajua bibi ya malaika yako mazuri.
Asante.
Hivi nikiyashika hivi unajisikia raha.
Asante.
Unajua sitamani kuwa na mwanamke mwingine. Yaani sitamani kabisa. Na hivi nikikaa na hivi najisikia furaha muda wote nakuwa pamoja.
Nashukuru mume wangu.
Kweli. Mimi nashangaa tu watu wanasema eti mtu wa wanawake wanne. Wanawake wanne wa nini sasa wakati unaniridhisha?
Hivyo ni mtazamo tu. Nahisi ni mtazamo tu wa watu wengine.
Na ndio maana sifikirii hata kuwa na mwanamke mwingine nje. Kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba unafikia malengo yangu ninayofikiria. Okay, sasa kuna swala moja ambalo huwa nalifikiria sana.
Jambo gani?
Hivi unajua tangia aje huyo ndugu yako, rafiki yako sijui. Mimi namuona yupo tu hapa nyumbani muda wote.
Rafiki yangu Lucy?
Yeah. Mimi muda wote namuona yuko nyumbani tu, mara katoka na laptop, mara katoka na makaunta. So sielewi kitu gani anachokifanya hapa nyumbani. Hivi kaja kuwa mama nyumbani au kaja kufanyaje?
Ni rafiki yangu.
Sawa, najua kama rafiki yako. Kaja katika malengo gani? Hebu niweke wazi kwa sababu ana miezi tena na katika hata mwaka naweza nikasema. Yupo tu, mimi nikitoka hivi namkuta nje na laptop mara hivi mara hivi. Yaani yeye ni mtu wa sijui hadi can you eat sijui nini, yaani mambo ya Kiingereza Kiingereza sana lakini sielewi.
Unajua yule rafiki yangu nilikuwa nimesoma naye kipindi cha nyuma, tulikuwa wote tumekuwa kwa pamoja, lakini alipomaliza chuo aliniomba hifadhi nimsaidie mpaka atakapopata kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sijajua mpaka sasa hivi na sijawahi kumuona akihangaika kutafuta kazi. Mara nyingi naona sio mtu wa kujituma chochote. Hata hapa nyumbani hamsaidii binti wa kazi. Yaani mimi mwenyewe simuelewi.
Unajua nini baby? Unajua unaweza ukamwambia mtu kitu kama mimi naweza nikamwambia shemeji ambaye atafuta kazi, akaja akaniona mimi mbaya au shemeji analingia kijumba chake sijui nini. Au pia wewe unaweza kumwambia akafikiria vingine vibaya. Ushaelewa? Kwa sijui tunafanyaje ili tuliweke sawa hili tatizo.
Ni jambo zuri. Mimi nitaongea naye. Nitaongea naye na tutajua cha kufanya, lakini kikubwa nitaongea naye.
Sawa, mimi naomba ongea naye. Ushaelewa? Kama inawezekana atakuwa haelewi, bora tumpe nauli arudi zake kijijini huko.
Sawa. Sawa baby. Hmm?
Mhm.
Maana sije mimi naye tena tukaja tukakosana.
Sawa.
Sije tukakosana kwa ajili ya mtu. Sawa baby? Unajua mimi naye tunapendana sana. Sasa ikitokea mtu mmoja akataka akatugombanisha, sio vizuri, sawa?
Mhm.
Hmm?
Ndio.
Okay baby. Mimi naomba mimi nikitoka kwenda kazini, uwe mwambie. Sawa? Alafu jioni utanifikishia.
Sawa.
Sawa?
Mm.
Sawa? Basi poa.
Sawa.
Sawa?
Hello.
Hello.
Mbona umekaa huko nje? Yeah, nimekutafuta huko ndani kote sijakuona.
Mimi niko hapa, kuna tatizo? Au umeniletea uji?
Ah, uji ulivyo mtamu nikuletee wewe. Sio kweli.
Ah,
Uji uko kwenye chupa kule ulikuwa kwenda kuchukua.
baadaye kuna kitu namalizia.
Basi nimekutafuta ndani kote sijakuona. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Yeah, nilikuwa napunga upepo naangalia vitu vyangu kwenye mtandao, basi nitafanyaje kama hivyo.
Ah, okay. Ila nilikuwa nahitaji kuongea na wewe. Jambo la muhimu sana.
Sawa, ongea.
Nimeongea na mwenzangu. Ameniambia nikushauri utafute kazi kwa sababu tumekaa na wewe kwa muda mrefu sana kama ndugu yetu. Sawa, uwepo wako ni mzuri, tumefanya vitu vingi sana mimi na wewe na tumetoka mbali. Kwa hiyo kwa alichokizungumza yeye, mimi nimeafiki kwa sababu ni jambo zuri.
Mama Mwamposa, mama mfisadi. Haya, endelea kunihubiria. Mimi nakusikia tu.
Yaani mimi nakwambia jambo la msingi afu unaniambia mimi nakuhubiria.
Yeah.
Yaani swala la ndoto zako mwenyewe, maisha yako binafsi. Wewe kwani haya ndio maisha ya ndoto yako?
Sasa rafiki yangu, ndugu yangu, umefikia muda mmenichoka kweli. Oh, shemeji yako sijui na nini. Yaani muda ule ambao mngekaa chumbani mnapetiana petiana mnajadili mambo ya kuongeza watoto. Nyie mnawaza kuruhusu aende kutafuta kazi. When that job? Can you show me the job you are saying so that I can do it? Huwezi kupata kazi kama huna ndugu yoyote ofisini. I don't have anyone. Sina yoyote wa kunipa kazi. Nimezunguka mpaka nimechoka. It's time for me ni relax, nikae nifanye ya kwangu yanayonihusu. Usiniambie nataka kuzika hivyo vyeti ili kwanza nijue kabisa vimekufa, vielimu vyenu vimekufa. I don't care.
Yaani unataka urelax nyumbani kwangu?
Yeah.
Ka relax kwako, katafute maisha yako. Ndio maana nakwambia kwa kauli nzuri tu. Kwa mimi ninachotaka kujua, yaani sitaki wala sitaki kugombana na mwenzangu. Sababu yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Naomba ukatafute kazi, jioni uniletee jibu kamili.
Naenda kutafuta kazi mara ya mwisho, lakini kama ikikosa, ninakaa nafanya mambo yangu. Nimechoka na kazi kazi. Hata kazi kwenye vitanda zipo bwana.
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema, karibu.
Mimi naitwa Lucy Bernard Nyabwisho.
Asante, nashukuru kufahamu. Karibu sana.
Nafurahi kukutana na wewe.
Asante sana.
Samahani.
Bila samahani. Mhudumu,
Karibu dada. Asante.
mletee kiti mgeni. Kamletee maji mgeni. Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Karibu sana.
Karibu, jisikie uko huru. Aya, asante, nashukuru. Aya. Samahani meneja, kama nilivyokuambia, mimi kilichonileta hapa ni kwa naomba kazi.
Ndio, karibu sana. Oh,
Yeah. Haijalishi labda ni kazi gani, yani niko ready kufanya kazi yoyote itakayokuwa inawezekana kwa upande wenu.
sawa sawa. Mpe mgeni.
Asante. Nashukuru, mae mko wakarimu.
Asante sana, usijali.
Asante.
Asante.
Nimefurahi.
Asante sana. Usijali.
Sasa meneja, mimi kama nilivyokuambia awali,
Ndio. Ndio.
nimekuja kuomba kazi.
Sawa, umesema kwamba unaweza ukafanya kazi yoyote. Sawa. Una uzoefu na kazi yoyote? Una uzoefu. Sasa labda nilikuulize swali. Unaonaje labda nikuoe mke wangu nyumbani, itakuwa ni bora sana.
Hivi meneja, uko serious au unanitania?
Yeah, niko serious.
Sihitaji mume nadhani. Mimi nilichokuwa natafuta ni kazi tu. Kama kazi hamna, no problem, I can go home, I can do any job in any place. Ila sio lazima niolewe. Of course utanisamehe kwa hilo.
Sana. Kama utafikiria ukaona inafaa, unaweza ukarudi. Karibu sana. Sawa.
Nashukuru, nadhani tutaonana siku nyingine Mungu akijalia.
Karibu sana. Ila
Mimi maji yangu naondoka nayo.
sawa, kama utafikiria unaweza ukakaribia tena. Karibu sana.
Viva Mafia. Mungu nijalie, huenda naweza nikapata kazi hapa Viva jamani. Nisaidie. Nimeshachoka kuzunguka kwa kweli. Na saizi dada.
Salama, karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Nilikuwa naomba kuongea na manager.
Na okay, ngoja nikuitie mtu basi. Mariam.
Niambie.
Hivi meneja yupo katoka?
Meneja nadhani nimemwona juu gorofani.
Basi madam ana shida naye anampeleka.
Ah, sawa. Ngoja nimuitie basi, hamna shida.
Na sawa. Anakuitia.
Aya, asante. Ngoja nimsubirie, hamna tatizo.
Nzuri za saizi.
Salama mama.
Safi, asante.
Karibu. Wewe ndo mgeni wangu?
Ya.
Hai, karibu.
Aya, asante.
Tunaweza tena tukakaa kule.
Ya, hamna tatizo.
Hai, karibu.
Aya, asante. Karibu. Asante, nashukuru.
Karibu na kusikiliza.
Aya, mimi nashukuru kwanza kukutana na wewe, lakini vile vile nimekuja kuomba kazi.
Ndio.
Ya, kazi yote ile itakayokuwepo mimi niko tayari nitaifanya.
Ndio. Umesomea nini?
Ya, mimi nina masters lakini haina shida, kazi yoyote tu mimi naweza kufanya. Sichagui kazi kwa sababu ukishasoma sio mpaka ufanye kile ulichosomea, kwa sababu utandawazi wa kazi sasa hivi mgumu. Kwa hiyo nitafanya kazi yoyote ile itakayokuwepo.
Kweli?
Yeah.
Karibu sana. Sisi hapa tulikuwa tunahitaji mhudumu. Na hapa kuna wageni wanaingia kutoka nchi za nje mara kwa mara. Kwa hiyo kwa elimu yako unaweza tukakupa kazi ya kupokea wageni. Kazi umepata. Kazi umepata.
Nashukuru madam.
Karibu sana.
Yaani sikutegemea kama nitapata kazi.
Karibu.
Kazi ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji sana.
Ndio. Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana madam.
Usijali, karibu.
Asante.
Karibu sana. Hapa sisi wahudumu wanaingia kuanzia asubuhi mpaka saa 10, wengine wanaingia saa 10 mpaka saa 6. Kwa hiyo kama kuanza kazi utaanza leo, utaanzia muda huu saa 10 utatoka, kesho ndo utaanza kazi rasmi. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru madam.
Karibu, karibu, karibu.
Sikutegemea kama nitaweza kupata kazi, ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji sana.
Usijali. Ndio.
Sasa ngoja nikajiandae niingie kazini, nitaifanya kazi kwa uweledi madam, yaani sitokuangusha.
Sawa. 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 Karibu tena.
Aya, asante.
Haya, karibu.
Ah, sikia sasa, njoo njoo.
Baba, mimi nakwambia usinimwagie maji.
Ah, sawa sawa. Ah, subiri.
Ah, usinimwagie tena.
Njoo kuelekeze. Wewe usimwagie. Ah, wow.
Surprise! Ah. Oh, umeloa. Ah, sema jaka ananimwagia maji hapa muda wote.
Hapo basi basi. Vipi shehe?
Ah,
Mambo anasemaje?
Oh, yeah.
Poa. Ah, shehe, ngoja nikafunge maji kwanza.
Nimepata kazi mimi.
Ah!
what?
Nimepata kazi.
Wow!
Ngoja nifunge maji.
I'm so happy for you, mommy.
Yeah, me too. I'm so yes, yes.
Seriously. Wow, thanks to God.
Yes.
I'm so happy.
Eh?
Can I tell you something?
Nimepata kazi.
She just actually got a job.
Umepita tangu
Yeah.
Asante sana.
yale.
Unajua muda wote tulikuwa tunatoa changamoto kuhusu kazi. Yaani tulikuwa tunalipambania hilo swala, si ndio mke wangu eh? Ile sijui kuongea unakaa nyumbani sijui nini, nilikuwa namwambia mke wangu kwa sababu tukupe changamoto ya kutafuta kazi. Utakaa humu shemeji mpaka lini eh? Na wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi, unatakiwa uwe na eh?
Nashukuru sana. Na mimi niguse hapa kidogo. Nimeshika wivu. Yeah. Sasa sikia, mimi mtaendelea baadaye na maua nini. Mimi niende kujiandaa kwa sababu inabidi niingie kazini leo.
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 Nitakiwa nianze leo. Kuna wanaoingia asubuhi. Wengine wakiingia asubuhi wanatoka saa 10, wengine wanaingia saa 10 mpaka tunafunga. Kwa hiyo mimi niwaache kwanza niende kujiandaa. Maana nimeshawahi
Kwani naomba kujua ni kazi gani unafanya?
kwenye kampuni moja ya warembo, kampuni kubwa sana. Kwa hiyo wamenipa kitengo ambacho ni kigumu au kizuri, yani kama unavyoniona, yani kitengo cha kusimamia warembo, yani shughuli zote za warembo, I will be dealing with it then nadhani yani ni inabidi niingie kwanza sasa hivi ili saa 10 nitatoka, alafu vile vile nitaanza rasmi kuingia kesho kuanzia asubuhi mpaka saa 10, lakini emergency kama naweza nikachelewa labda hata saa 4, saa 5 au saa 7 naweza nikaja. Kwa hiyo mimi niwaache of course nikajiandaa.
Ah, okay. Sawa, lakini anyway, sawa, hamna shida.
Asante sana mimi.
Nakutakia kila la heri.
Sawa shemeji, ujiandae basi uende kazini eh?
Asante, niwaache mimi. Haya, Shem, baadaye mimi nitakuja muda
Ah, shemeji. Haina shida.
Aisee, nimefurahi.
wowote.
Hata mimi unajua kupata kazi ni jambo la msingi, hata sisi utakuwa mzigo kidogo umetuondoka eh?
Yeah.
Na mimi mwenyewe nataka soon nifanye kazi. Sitaki kukaa nyumbani kila siku.
Wewe kazi nitakupa mimi.
Kazi gani?
Mimi na tena ushangae kazi.
Ah, kazi zako mimi sizitaki.
Ah, subiri. Sasa sikiliza, sikiza, sikiza.
Ah,
Sikia nikwambie kitu. Mimi leo nataka tutoke. Sawa?
ah.
Unajua hapa Mafia hapa kuna baa nyingi, lakini kuna baa moja naisikia sasa hivi iko vizuri.
Baga.
Nasikia na bamba bamba kidogo. Sijui tuende Kosovo, sijui tuende. Hebu chagua baa moja. Baa kwa sababu ziko tatu. Chagua kati ya Kosovo, Samia na Viva. Twende wapi? Kwa sababu nataka nikutoe leo.
Mimi nataka sehemu ambayo kidogo pametulia, alafu sipendi sehemu yenye hekaheka. Napenda sehemu palipotulia, hamna kelele, hamna nini, yani pa kistaarabu.
Ah, hiyo Viva. Kwa sababu huwa mara nyingi naendaga kama ile nikwambia mke wangu nakula, siwezi kuja nyumbani. Huwa naenda pale napata sehemu nzuri ya kukaa na kula.
Kwa hiyo chakula chao kizuri, pia
Ah, chakula chao kipo vizuri kusema kweli. Yaani chips yai, kuku, nyama, hadi samaki. Wewe tena.
wewe unajua ninachokipenda, hamna shida. So okay, basi mimi nikaandae, nikuandalie wewe nguo, nipige pasi tena na mimi nikaandae nguo zangu baadaye.
Sawa. Basi mimi namalizia malizia kumwagia mwagia.
Ah, ah.
Asante baby. Nakupenda eh? Ngoja niendelee basi kumwagia mwagia kidogo hapo. Sawa baby? Eh? Yes. Si baby ni pazuri eh?
Si ni pazuri na nimepapenda.
Kweli? Ah, na ndio maana nikakwambia chagua sehemu ambayo panakuwa pazuri na kupapenda. Na maana ukija utafurahi. Utaondoka ondoka hata na stress za hapa na pale. Na ndio maana nikakwambia chagua sehemu ambayo patakuwa pazuri. Ah, Viva ni sehemu pazuri. Na ndio maana nikikupigaga simu ile baby, niko sehemu fulani, nakuwaga niko hapo.
Okay.
Na hapa sehemu ambayo hata kama nikija na mawazo yani nakuja natulia. Unajua?
Kama nilivyo itabidi na wewe mzimie.
Ah, hapana. Sehemu moja mzuri sana.
Okay, nimefurahi kupaona.
Hmm? Kweli? Oh.
Na inaonekana pametulia, upepo ni mzuri.
Yani ndio maana napendaga kuja.
Karibuni.
Asante.
Asante, mambo. Poa, habari? Salama. Karibuni.
Ah, kabisa.
Unakunywa nini?
Unachopenda wewe? Mara nyingi huwa unajua.
Nakunywa bia.
Ah, sawa. Kwa ajili yako.
Naomba Serengeti Lite ya mbili. Kaka. Naona kunywa nini?
Mimi na wewe. Eti
Naye mletee, lakini za baridi anakunywa.
sasa unavyoniotea hivi.
Haya, sawa.
Unajua ninachokipenda mimi ndio unachokipenda wewe. Sawa. Ah, nachofikiria shemeji kishapata kazi.
Shona eh? Na maana akija yani akipata pesa zake hivi utamshauri ajenge angalau na kamjengo. Umeona? Peke yako? Amesahau
Yaani Ndio maana nakwambia na mimi niwe na
Hata nikiwa niko normal hivi na wewe sio unakuja peke yako. Si kama hivi mimi nakutoa. Hmm? Kama hivi ukija nakutoa fresh. Na kama unazungumzia swala la biashara, ni swala zuri sana.
Vipi mwenzangu? Hapa ndo kazini? Yeah. Eh? Makubwa. Hapa ndo ofisi ya warembo ambao uliniambia wewe unakuja kufanya kazi ya baa. Unasimamia warembo hapa nini? Kampuni ya warembo. Unawapamba pamba nini? Si ndio? Eh? Do you even listening to yourself?
Listening what? Nimesha listen vya kutosha. Niko kazini dada, niheshimu kazi ya watu. Mimi
Mimi niheshimu kazi za watu. Hivi wewe kulikuwa kuna haja gani ya kunidanganya kama unakuja kufanya kazi ya baa?
hivi ningekwambia kama ninafanya kazi ya baa ungenielewa? Kwa sababu nyinyi mnaichukulia kama sio kazi. Yaani kama ni kazi ya takataka. Hii ni kazi nzuri. Haijalishi umesoma, hujasoma. Masters weka pembeni, unachotakiwa ni hela. Sijaona kwenye mshahara kumeandikwa sijui slip salary hii ya airport sijui nini. Nisamehe dada, niko kazini.
Tumefanya vitu vingi. Tumetoka wapi mimi na wewe? Leo hii kulikuwa kuna haja gani wewe kunidanganya? Kulikuwa kuna sababu gani?
Tumetoka barabara.
Na kusaidia vingapi? Na kufanyia vingapi? Kwani huoni msaada wangu mimi kwako? Eh? Kwani huoni msaada wangu kwako? Alafu unakuja this is job, this is job. What kind of job are you doing?
This one.